Qala alimtihanu bimahabbati ahli sunna wa karahiyatihim, mtihani wa kuwapenda watu wa sunna na kuwachukia. Anayewapenda watu wa sunna ndiye mtu wa sunna, anayewachukia watu wa sunna si mtu wa sunna. Ndiyo mtihani kwa kuwapenda watu wa sunna na kuwachukia watu wa sunna. Watu wanapewa mtihani huu. As-salaf walikuwa wakitoa mitihani hiyo. Watu wakimwona wanampenda mtu fulani mtu wa sunna, basi hawa ni watu wa sunna. Ukiona watu wanamchukia mtu wa sunna, hawa si watu wa sunna. Alimtihanu bimahabbati ahli sunnati wa karahiyatihi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ayatul imani hubbul ansar, alama za imani ni kuwapenda ansar. Wa ayatul nifaqi bughdul ansar, na alama za unafiki ni kuwachukia ansar. Ayatul imani hubbul ansar, alama za imani ni kuwapenda ansar, masahaba walio Madina. Wa ayatul nifaqi, na alama za unafiki bughdul ansar, ni kuwachukia wale ansar, masahaba wa Madina. Kwa anayewapenda ansar ni mumin, anayewachukia ansar ni mnafiki. Ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. الحديث في البخاري في الصحيحين، الحديث في الصحيحين. قال سفيان الثوري رحمه الله: امتحنوا أهل الموصل بالمعافى ابن عمران، wapeni mtihani au imtahanu, waliwafanyia mtihani watu wa Al-Musil kwa huyu Al-Muafa ibn Imran, waliwafanyia mtihani watu wa Al-Musil kwa huyu Al-Muafa ibn Imran. Hata sema min al-lataif wat-taraif, hadha al-unwan min taswibat shaykhina al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Muallif hadha al-kitab min al-lataif wat-taraif, unwani hii alimtihanu bimahabbati ahli sunna wa karahiyatihim ni katika taswibat ya Sheikhina al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Sawaba dhalika al-unwan, وذلك عندما عرضت عليه أن ينظر في هذا المجموع قبل الطبعة الأولى، وكان ذلك في شهر ربيع الأول عام 17 بعد 400 وألف هجرية في مدينة الطائف، وطلب مني أن أستعرض له العناوين. Akantaka Sheikh Uthaymeen nimuoneshe hizi unwani za kitabu hiki. Wakana hadha alunwan alimtihanu bimahabbati wa karahiyati ahli sunna, fasawabahu li, akafanya sawa kwamba unwani hii inafaa kama huwa alan. Watalaba minni nuskha, akataka kopia ya kitabu hiki. Wadhalika qabla tabi'i, fa'ataituhu allati fi yadi, nikampa ile kopi nilionayo katika mikono yangu. Wa kana qad aw'adani khaira bi an yuqaddima li hadha alkitab fi at-tab'ati al-ula, walakin linshighalihi lam yatamakkan min dhalik, hakupata nafasi ya kumwandikia muqaddima. Waqad qala li yu'jibuni mithlu hadha aljami, asema alimwambia yu'jibuni mithlu hadha aljami, inanifurahisha mfano wa jamii yako hii uliyofanya katika kitabu hiki, ninafurahika kwa jamii hii. Falhamdulillah ala kulli halin wa rahimahullahu rahmatan wasi'a. Kwa hiyo wafanyieni mtihani watu wa Al-Musil kwa huyu Al-Muafa ibn Imran, yani anayemtaja kwa kheri twasema huyu ni katika watu wa sunna, ambaye anamtaja kwa shari na tunamsema huyu si katika watu wa sunna, ni watu wa bid'a. Unaelewa? Watu wa sunna wanamsema vizuri, watu wa bid'a wanamsema vibaya huyu Al-Muafa ibn Imran. قال عبد الرحمن بن مهدي رحمه الله ابن عون في البصريين: إذا رأيت الرجل يحبه فاطمئن إليه.
Ibn Aun katika maulama wa Basra, idha ra'aita ar-rajula yuhibbuhu, ukimuona mtu anampenda huyu Ibn Aun, fatma'inna ilayhi, tulizana kwake kwamba huyo ni katika watu wa sunna. Wa fil kufiyin, na katika maulama wa Kufa, Malik ibn Mighwal wa Zaida ibn Qudama, idha ra'aita ar-rajula yuhibbuhu farjuhu khaira, ukimuona mtu anampenda huyo mtarajie kheri, farju khairahu, mtarajie kheri zake. Wa min ahli Sham al-Auza'i wa Abu Ishaq al-Fazari, wa min ahli al-Hijaz Malik ibn Anas. Hawa ni watu ambao watu walikuwa wakifanyiwa mtihani kwa hawa maulamaa hawa. Anayewapenda hawa anajulikana ni katika watu wa sunna, anayewachukia na kuwataja vibaya huyo ni katika watu wa bid'a. Waqala aidan, man huwa Abdurrahman ibn Mahdi. Waqala aidan, idha ra'aita ash-shamiyya yuhibbu al-Awza'iyya wa Aba Ishaq al-Fazari farju khairahu, ukimuona mtu wa Sham anampenda al-Imam al-Auza'i na al-Imam Aba Ishaq al-Fazari, farju khairahu, tarajia khairi zake huyo anayewapenda hawa. Idha ra'aita ash-shamiyya yuhibbu al-Auza'i wa Aba Ishaq al-Fazari farju khairahu. Qala al-Barbahari rahimahullah, wal-mihnatu fil islam bid'ah, wa amma al-yawma fayumtahanu bis-sunnah. Wal-mihnatu fil islam bid'ah. Al-Barbahari anasema Abu Muhammad, wal-mihnatu fil islam bid'a wa amma al-yawma fayumtahanu bis-sunnah. Nini maana msemo wake huo Al-Imam Al-Barbahari? Yani haifai kumpa mtihani Muislamu, la yajuzu fi al-Islam an yumtahana al-muslimu. Mkamsimamisha Muislamu ukamwambia ma ra'yuka fi fulani, ma ra'yuka fi fulani, kwa njia ya kumfanyia mtihani, kwa njia ya kumfanyia mtihani, sema hiyo haifai. Al-Barbahari sema hiyo haifai kwa njia ya kumtahini mtu Muislamu, anasema hii ni katika uzushi. Unaelewa? Sio kwa njia ya kumuuliza, sio kwa njia ya kumuuliza. Kwa njia ya kumuuliza inafaa, lakini wamfanyia mtihani, Al-Imam Al-Barbahari anasema hiyo ni katika uzushi katika dini. Walmihnatu fil islami bid'a wa amma al-yawma fayumtahanu bis-sunna. Ama leo mtu anapewa mtihani kwa sunna. Unaelewa? Mtu anapewa mtihani kwa sunna na kwa watu wa sunna. Kumpa mtihani mtu kwa sunna na kwa watu wa sunna ni sawa. Unaelewa? Qala Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus rahimahullah, imtahinu ahla al-Musil bimuafa ibn Imran fa in ahabbauhu fahum ahlu sunna. Unaelewa? Wafanyieni watu wa al-Musil kwa Muafa ibn Imran, wakimpenda basi hao ni katika watu wa sunna. Fa in ahabbauhu fahum ahlu sunna, wakimpenda wao ni watu wa sunna. Wa in abghadhuhu fahum ahlu bid'a, wakimchukia wao ni watu wa bid'a. Kama yumtahanu ahlu al-Kufa bi Yahya ibn Ma'in, kama wanavyofanywa mtihani watu wa Kufa kwa Yahya ibn Ma'in, wanafanywa mtihani pia. Ndio kufanya mtihani kwa sunna vile vile, hamjafahamu. Kufanya mtihani kwa watu wa sunna ndio kuwafanyia mtihani kwa sunna. Tuko pale pale katika sunna, mwanielewa? Tuko pale pale katika sunna, kwamba wafanya mtihani hawa kwa watu wa sunna ndio wafanya mtihani kwa sunna. Wakiwapenda watu wa sunna ndio wamependa sunna, wakiwachukia watu wa sunna ndio wamechukia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakala aidan, kana Sufyanu idha jaahu qaumun min ahli al-Musil imtahanahum bihubbi al-muafa. Alikuwa Sufyan ath-Thauri wakimjia watu katika watu wa al-Musil huwapa mtihani kwa kumpenda huyu al-Muafa ibn Imran. Fa in ra'ahum kama yadhunnu qarrabahum wa adnahum wa illa fala. Fa in ra'ahum kama yadhunnu, akiwaona kama anavyodhania Kwamba wanampenda, qarrabahum, huwaweka karibu, wa adnahum, wa illa, asipowaona hivyo, fala, anawaweka mbali, hawaweki karibu naye. Sawa sawa. قال ابن مهدي رحمه الله: إذا رأيت الشامية يحب الأوزاعي وأبا إسحاق الفزاري فهو صاحب سنة. Ukimwona mtu wa Sham anampenda al-Imam al-Auza'i na Aba Ishaq al-Fazari, huyo ni mtu wa sunna. Kwa mtu wa sunna anawapenda watu wa sunna, na mtu wa bid'a sio rahisi kuwapenda watu wa sunna. Mtu wa bid'a anawachukia watu wa sunna. وقال أيضا: إذا رأيت بصريا يحب حماد بن زيد فهو صاحب سنة. Ukiona mtu wa Basra anampenda Hammad ibn Zaid, basi huyo ni mtu wa sunna. Idha ra'aita basriyan yuhibbu Hammad ibn Zaid fahuwa sahibu sunna. Ukimwona mtu wa Basra anampenda Hammad ibn Zaid, huyo ni mtu wa sunna. Qala Qutaybah ibn Sa'id rahimahullah: idha ra'aita ar-rajula yuhibbu ahla al-hadith, ukimwona mtu anawapenda watu wa hadith, mithla Yahya ibn Sa'id wa Abd al-Rahman ibn Mahdi wa Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahawayh wa dhakara qauman akharin, akawataja watu wengine wengi, fa innahu ala sunna. Ukimwona anawapenda hao watu wa hadithi, huyo yuko juu ya sunna. Wa man khalafa haulai fa'lam annahu mubtadi, mwenye kuwa khalifu hawa jua kwamba yeye ni mzushi. Unaelewa? Kwa anayependa watu wa sunna, watu wa hadithi, yeye ni katika watu wa sunna. Anayewachukia watu wa sunna na watu wa hadithi, yeye ni mzushi. Kwa mfano, tuna maulama wa sunna sasa hivi, tuna maulama wa sunna, twathubutu kusema anayempenda Sheikh Rabi huyo ni mtu wa sunna, anayemchukia Sheikh Rabi hafidhahullah huyo ni mtu wa bid'a, si ndio? Naam. Katika zama zetu hizi anayempenda Sheikh Rabi Ibn Hadi al-Madkhali huyo ni mtu wa sunna, anayemchukia Sheikh Rabi moja kwa moja ni mtu wa bid'a huyo, si ndio? Na mahisbi wengi wanamchukia Sheikh Rabi kwa sababu anavumbua ule uhizbia wao. Ule uhizbia wao anauvumbua haraka haraka Sheikh Rabi, wanamchukia wote biduni istithna. Mahizbi wote wanamchukia Sheikh Rabi kwa sababu anavumbua ule uhizbia wao. Kwa anayemchukia Sheikh Rabi moja kwa moja ni mtu wa bid'a, anayempenda Sheikh Rabi huyo ni mtu wa sunna. Annahyu anil qasas والتحذير من القصاص ومن حضور مجالسهم والسبب في ذلك. Hii ni unwani nyingine ameiweka huyu Abu Furaihan. Annahyu anil qasas والتحذير من القصاص ومن حضور مجالسهم والسبب في ذلك. Kukatazwa visa visa, alqasas jambo qissa, kukatazwa visa na kutahadharishwa hawa watu wa visa visa, wanaotoa visa visa hawa. Wa min hudhuri majalisihim, na kuhudhuria vikao vyao. Wasababu fi dhalik, na sababu ya kuwatahadharisha na kukataza hizo qasas. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alqussasu thalatha, amirun au ma'murun au mukhtal. Wenye visa, watu wa visa ni watu aina tatu, ni amir kiongozi, au yule maamur anayeamrishwa, au mukhtal, au yule mukhtal, yule mwenye kudanganya watu. Mukhtal ni yule mdanganyifu. Hawa ndio watu wa visa mara nyingi, amir au maamur au mukhtal, yule anayewaongoza watu au yule anayeongozwa au yule mdanganyifu. Hawa ndio sampuli tatu za kusas, watu wanaotoa visa visa. Qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, lam yakun yaqussu au yuqassu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala ahdi Abi Bakar wala ahdi Umar wala ahdi Uthman radhiyallahu anhum Wa innama huwa shay'un uhditha ba'da ma waqa'at alfitna. Lam yakun yuqassu, hakukuwa kukitolewa visa katika zama za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wala zama za Abi Bakar, wala zama za Umar, wala zama za Umar radhiyallahu anhum, isipokuwa hiki kitu ni kitu kimezushwa baada ya kutokea fitna. Wa innama huwa shay'un uhditha ba'da ma waqa'atil fitna, isipokuwa jambo hili la visa visa limezushwa baada ya kutokea fitna. Tumeelewa? Kwa hiyo mambo ya visa visa haya, mambo ya visa visa haya ni mambo ya uzushi, hayakuwepo katika zama hizi za hawa salafu. Ni mambo yamezushwa baada ma waqa'atil fitna, baada ya kutokea fitna ya Uthman, baada ya kutokea fitan nyingine, ndipo pakazushwa mambo haya ya visa visa, kuelezea visa. Mtu aeka darsa ikawa elezea visa tu, kulitokea kitu kadha, kukatokea kadha, basi alikwenda akawaambia, si akafanya hivi. Visa tu havina ukweli wote, visa visivyo na ukweli hivyo. Umeelewa? Visa visivyo na ukweli wowote. Kuna watu ndio khutba zao, Kuna watu ndio mawaidha yao, ndio mafundisho yao. Hana kufundisha lolote huyo, hafundishi tauhid, hafundishi fiqh, hafundishi chochote, ni visa tu. Si wapo hao? Wapo watu namna hiyo, wapo, na ni mashehe wakubwa hao, na hakuna wengine isipokuwa wazushi tu. Hakuna mtu wa sunna anaitwa visa visa. Hakuna utamuona dai ya salafi salafi atoa visa visa tu, khutba zake na mafundisho yake ni visa. Hakuna huyo salafi wa hivyo. قال عبد الله بن حبيب السلمي أبو عبد الرحمن رحمه الله: إن عليا رضي الله عنه رأى رجلا يقص فقال: علمت الناسخ من المنسوخ؟ فقال: لا. قال: هلكت وأهلكت. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimuona mtu mmoja akitoa visa, akamwambia, je, ushajua nasikh na mansukh katika Qur'ani? Ushajua nasikh na mansukh katika Qur'ani? Ushajua hizo aya inayofuta hukumu na aya inayofutwa, ushajua katika Qur'an? Faqala la, akasema hapana. Qala halakta wa ahlakta, basi wewe umeangamia na unaangamiza watu. Nenda kasome kwanza, kasome nasikh wa mansukh, uje uwafundishe watu tafsiri. Ndio maana yake. Usiwafundishe watu visa visa, hawapati faida yoyote kwa visa hivyo, si ndio? Watu hawajui tauhidi, wao wafundisha visa. Qala Abu Amir Abdullah ibn Luhay al-Hawzani: hajajna ma'a Muawiya ibn Abi Sufyan falamma qadimna Makkah ukhbira bi anna qasan yaqussu ala ahli Makkah maula libani Makhzum. Asema tulihiji pamoja na Muawiya ibn Abi Sufyan, tulipofika Makka ukhbira, akaelezewa kwamba qasan, kuna mmoja mtoa visa anawapa visa watu wa Makka, maula libani Makhzum, huu ni maula wa Bani Makhzum. Fa arsala ilayhi Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu akamtumia mtu, faqala, akamwambia, umirta bil qasas, umeamrishwa utoe visa. Je, wewe umeamrishwa utoe visa? Qala la, sema hapana. Qala fama hamalaka ala an taqussa bighairi idhnin, jambo gani limekupelekea utoe visa bila idhni? Qala nanshuru ilman allamanahu Allahu au allamnahu, allamanahu Allah. Nanshuru ilman, tunaeneza ilmu, allamanahu Allah, ilmu ambayo ametufundisha Allah. Qala law kuntu taqaddamtu ilayka qabla marrati hadhihi laqata'tu minka tabiqa.
Akamwambia, lau ningekuwa nimekutangulia kabla ya mara hii, yani nilikuona kabla ya mara hii, ingekuwa si mara ya kwanza hii, laqata'tu minka tabika, ningekukata kiungo kimoja, ningekukata kiungo kimoja, aidha ningekukata mkono au mguu. Atabiq aludhu alwahid waljamu tawabiq. Law kuntu taqaddamtu ilayka qabla marrati hadhihi laqata'tu minka tabiqa, lau ningekuwa nimekutangulia kabla ya mara yangu hii, yani nimeshakuona kabla ya mara hii, basi ningekukata kiungo wewe. An Amr ibn Dinar rahimahullah anna Tamiman ad-Dari ista'dhana Umar radhiyallahu anhu fi al-qasas. Tamim ad-Dari alimtaka idhni Umar radhiyallahu anhu kutoa visa. Sahabi, hadha sahabi alimtaka idhni Umar bin Khattab atoe visa, faaba an yadhana lahu, akakataa kumuidhinisha, akakataa kumruhusu. Thumma sta'dhanahu, kisha akamwomba tena idhni, faaba an yadhana lahu, akakataa tena kumruhusu. Thumma sta'dhanahu, mara ya tatu, kisha akamwomba idhni atoe visa. Faqala in shi'ta wa ashara biyadihi yani dhabh, ukitaka, akamwashiria hivi. Hamjafahamu? Ha? In shi'ta wa ashara biyadihi. Haya, chagua mwenyewe sasa. Umeelewa? Kuonesha kwamba jambo hili halifai la kutoa visa visa. Waislamu wanahitaji wafundishwe mambo mengi, si ndio? Waislamu wanahitaji waelimishwe. Wewe wafundisha visa visa tena visa vya urongo. Umeelewa? Kwa hiyo haitakii mambo ya kutoa visa visa. Kulitokea sijui kadha, alifu ulela ulela, sijui zinaitwa nini zile visa vile. Haitakiwi hivyo. Muislamu utatoaje visa wewe mbele za watu? Waislamu wanahitaji mafundisho ya dini yao, sio kuwafundisha visa visa. Kuna mzushi mmoja kule Unguja, hutuba zake zote ni hayo tu. Si mnamjua bwana, wani mpaka nimtaje? Umeelewa? Ni visa tu yeye. Azunguka huko kwenye maulidi, azunguka wote huko, mara kaenda Uganda, mara kaja hapa Mombasa maulidini. Mzushi mkubwa. Ndio maana akatoa visa visa. Mtu wa sunna hawezi kuwa namna ile kabisa, na majikofi yake makubwa yale yake. Qala al-Hafidh Zainuddin Abu al-Fadl al-Iraqi rahimahullah, fanzur tawaqquf Umar fi idhnihi fi haqqi rajulin min as-sahaba alladhina kullu wahidin minhum adlun mu'tamanun. Al-Hafidh Zainuddin al-Iraqi Abu al-Fadl rahimahullah anasema, fanzur tawaqquf Umar fi idhnihi fi haqqi rajulin min as-sahaba, angalia kusangaa kwa Umar kumuidhinisha au kutoa idhni katika haki ya mmoja katika masahaba, masahaba ambao kullu wahidin minhum adlun, kila mmoja katika wao ni mwadilifu, mu'tamanun, mwenye kuaminiwa. Wa aina mithlu Tamimin fi tabi'in wa man ba'dahum, nani atakuwa mithlu Tamimi ad-Dari? Ha? Nani atakuwa kama mfano wa huyu Abu Ruqayya? Umeelewa? Nani kama huyu katika tabi'in na waliokuja baada yao? Hawezi kumfikia fadhila zake, lakini hivyo hivyo alimwambia, si ndio? Alimkatalia mpaka mwisho akamwambia wataka kuchinjwa sasa. Aqulu aina mithlu Tamimin fi ahdina hadha, yuko wapi mtu mfano wa huu Tamimi ad-Dari radhiyallahu anhu katika zama zetu hizi? Wama kana Tamimun yaqulu illa sidqa, wama kana Tamimun yaqulu illa sidqa, hakuwa Tamimu ad-Dari akisema isipokuwa anasema ukweli. Ni sahabi huyu, wasahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu. Huyu anasema ukweli, lakini hivyo hivyo alimkataza Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alimkataza nini?
Kutoa hivyo visa visa. Qala fakaifa law sami'u qassasa zamanina au qussasa zamanina. Fakaifa law sami'u qussasa zamanina, vipi hao salaf lau wangesikia watoaji visa wa zama zetu? Vipi lau wangesikia hao watoaji visa wa zama zetu, wangefanya nini masahaba hawa? Mithla alladhi yarwi qissata ath-thu'ban alladhi fahat wa athara al-ghubara ala al-hadirin fi al-maqbara hatta ghattahum al-ghubaru. Asema mfano wa yule mtu ambaye anapokea kisa cha Thu'ban. Thu'ban ni lile joka kubwa ambalo linatoa sauti, wa athara al-ghubara, likatoa vumbi, likatawanya vumbi kwa wale waliohudhuria makaburini. Likaeneza vumbi joka hilo kwa wale waliohudhuria makaburini, hatta ghattahumul ghubaru, mpaka lile vumbi likawafunika watu. Wanazala thubanu ma'a aljanaza fil qabri, yule nyoka akashuka pamoja na lile janaza katika kaburi, ala haddi taabiri, kulingana na maelezo ya huyu mtoaji visa. Lile shoka likaingia kaburini, sawa eh? Au alladhi yarwi anna aljanazata lamma wudi'at fil qabri tahawwala wajhu almayyit 'anil qibla, au yule anayepokea kwamba jeneza lilipoweka katika kabri ule uso wa maiti ulibadilika ukageuka ukaacha upande wa qibla. Visa visa hivyo, Hivyo ni visa visa, unaelewa? Hiki ni kisa alichosema kwamba lilikuja joka kubwa likaeneza vumbi pale likaingia katika kabri ya yule maiti. Yani hii ni wale watu wa visa kwamba watu waovu, mtu muovu basi joka litaingia katika kabri limmeze yule mtu muovu. Sasa joka hili lilikuwa nje duniani likaingia katika kabri. Visa hivyo. Huyu naye kisa kingine anasema lile jeneza lilipowekwa katika kabri ule uso wake yule maiti ukabadilika ukaelekea kwingine. Uso wa maiti si unaelekezwa kibla? Sasa baada ya kuwekwa ule uso ukabadilika kuonesha kwamba alikuwa ni mtu muovu. Umeelewa? Au alladhi yaqulu indama ghasaltuhu taghayyara wajhuhu ila sawad, nilipokuwa ninamuosha uso wake ukabadilika ukawa mweusi. Wa hakadha. Visa visa hivyo vya urongo na kweli, hivyo ni visa vya urongo na kweli. Kwa haitakiwi visa hivyo. Qala ya'zuna dhalika ila almaasi allati irtakabaha haulai, wananasibisha hayo mambo ya nyoka nyoka hivyo kwenye maasi ambayo wameyafanya hawa, kwamba yule maiti alikuwa ni asi, kwa joka lile likaingia katika lile kabri na watu wanaliona lile joka. Eti mtu alikuwa ni asi sana, ndio hivyo. Yukhawifuna biha nnasa bizamihim, wanawatisha watu kwa madai yao. Famata alima haulai alghaib, lini walijua ghaibu watu hawa wa visa visa? Anna hadhihi min hadhihi, kwamba hili adhabu hii ni kwa sababu ya jambo hili au maasi haya. Au alladhi yatakallamu anil baraqi, au yule mtoaji visa anayezungumzia baraqi. Baraqi ni ile inayowekwa katika uso, burqo, jamo burqo. Unajua burqo lile vazi linalovaliwa kama katika vita hivi la kuzuia uso, burqo, jamo baraqi. Unaona kitu kama ninja hivi, lakini hicho kinafunika sehemu nyingi za uso. Ninja inafunika sehemu hii na kuacha macho, hiyo inafunika takriban macho pia inaacha macho tu haya mawili, burqo. Kwa yule anayezungumza kuhusu baraqi, wa anna alburqu alilmar'a la yaziduha illa jamalan wa fitna, anazungumza kwamba ile burqa kwa mwanamke haimzidishi isipokuwa uzuri na fitna. Wa hadha la khilafa fihi, na jambo hili halina khilafu. Ile burqa inamzidisha mwanamke jamalan wa fitna, Inamzidisha uzuri na fitna anayedai hivyo, ambaye anazungumza hivyo. Qala walakin marbatul faras fi kalamiha dhalika ad-da'iya. Marbatul faras ni katika maneno ya huyu da'iya, qawluhu law wudi'a hadha alburqu ala wajhi anzin, law ilingewekwa hilo burqu juu ya uso wa mbuzi, lianna uyuna al-anzi wasi'a, sababu macho ya anzi ya mbuzi ni mapana. Anasema huyu ile burqu mwanamke akivaa inamzidisha nini? Uzuri, sio? Inamzidisha uzuri na anazidisha fitna mwanamke huyo. Huyo anaendelea kusema kwamba hiyo burqu akivalishwa mbuzi, mbuzi macho yake ni makubwa, anasema. Unaona? Kwa hiyo akivalishwa mbuzi hiyo burqu, natija kalami hadha yaqulu vipi? Asema natija kalamihi, natija ya maneno yake, hadha yaqulu ittasala bi ahaduhum, aliwasiliana na mimi mtu mmoja, mimman hadhara lahu tilka almuhadhara, katika watu waliohudhuria katika muhadhara huo wa huyo mtu anayetoa visa visa. Waqala, akasema wallahi ya sheikh innaka sadiq, na hapa kwa Allah sheikh wewe ni mkweli. Wada'tu alburqa ala wajhi anzin indi, niliweka hiyo burqo juu ya uso wa mbuzi wangu. Watihtu jambaha, nikaanguka karibu yake. Qala Sheikh al-Fadil ad-Da'iya rawih au ruh ukhtubaha min ummiha, basi nenda kampose kwa mama yake huyo. Yani yule mbuzi alimweka hiyo burqo, si anasema burqo inazidisha uzuri, umeelewa? Sasa hiyo burqo akamvalisha mbuzi wake, na mbuzi ana macho, mbuzi si ana macho makubwa, kwa hiyo mbuzi akazidi uzuri. Kwa hiyo anamwambia shekhe, umesema kweli kwamba ile burqo inazidisha uzuri. Sasa shekhe anamwambia basi nenda kampose kwa mama yake huyo, kama unaona mbuzi huyo ni mzuri sana, nenda kampose. Ma hadhihi almahazil, asema mahazili gani zinazofanyikwa, mzaha gani huu? Wayukarriru hadhihi alqissa fi kathirin min almajalis, halafu anakariri kisa hiki katika vikao vingi. Walmahafil al-amma duna taqwa, na mikusanyiko na sherehe nyingi bila kumwogopa Allah wala khajal wala kuona aibu. Unaelewa? Sasa kisa hiki utakieleza vipi mbele za watu? Utaeleza vipi kwamba burqu amelivalishwa mbuzi, yule mtu akaona mzuri akampenda yule mbuzi? Utasema vipi? Fanasalullah alafia wassalam. Almuhim, visa visa ni mambo ya bid'a. Visa visa, kueleza visa visa vya urongo na kweli ni uzushi. Umeelewa eh? Hadithi ziko, eleza hadithi za Mtume sallam zilizo sahihi, lakini waeleza visa visa ambavyo ni vya urongo na kweli, watu hawafaidiki lolote, hawapati manufaa yoyote. Kwa mambo ya kuleta visa visa si mambo ya sunna, ni mambo ya uzushi na wazushi. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.